Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, kwa mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuruzuku sisi na kututunuku sisi, na wakati mwingine kuruzukiwa hata bila wewe kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa. Kwani mangapi ambayo wewe unayo ambaye aslan hukuwahi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nikakupa? Enda ikawa hujaomba afya lakini Allah amekupa afya. Enda ikawa hukuomba mke mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa. Na mengi mazuri tu. Inatosha kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lau kama nyinyi mkijaribu kuhesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yenu nyinyi, basi hakuna kipimo wala mizan wala miqyas ya kupima neema za Allah kwetu sisi. Walillahi alhamd wal minna. Baada hapo ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nikukumbushia ibada tukufu ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khairi zote za dunia na kesho akhira zimefungamana na hii ibada ambayo Waislamu wengi wameghafilika nayo, na ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. As-salatu ala nabi. Hukumsalia Mtume, ndugu zangu, isije ikakuingia fikra kwamba Mtume ana haja na sala zako kwake yeye. Mwenye muhitaji na hizo sala kumnufaisha ni mimi na wewe. Wewe unapomswalia Mtume unasamehewa madhambi yako, unapandishwa daraja, unapewa thawabu. Nazuri kabisa ni sharaf kwamba aliyeamrisha hii sala na ibada ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unapoitekeleza ibada hii unatekeleza amri aliyeitilia mkazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akawaamrisha viumbe waliokuwa bora kushinda wewe, naye ni malaika. Kwa hiyo sala hii ndugu zangu, unapokuwa na dhiki, na hii ni siri ambayo wengi hawajui, dunia inapokuzonga, matatizo yanapokukumba, njia zinapofungika, dhiki, ndugu yangu, ukitaka kufungukiwa, ukitaka raha, ukitaka mali, ukitaka maisha ya furaha, alaika bisalatu ala nabii, Mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na utaona mambo yako yatakavyofunguka. Kwanza kuna nasi ya hadithi, pili ni jambo ambalo ni mujarrab, watu wamefanya. Kisha ndugu zangu, nakumbushia ucha Mungu ambaye ndiyo uti wa mgongo wa kila khairi hapa duniani na kesho akhira, taqwa Allah. Na taqwa Allah kwa ufupi ni wewe kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kukaa mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio taqwa. Ndugu zangu katika imani, kuna jambo ambalo daiman dawama linamweka mwanadamu mbali na Mola wake, na hili jambo linamshughulisha hata katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu kamwamrisha mwanadamu kufanya. Hili jambo linaenda mbio kumzuia huyu mwanadamu asitekeleze yale ambaye kaamrishwa na Mola wake, na isitoshe aende kinyume na yale ambaye kaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo ambalo linamweka mtu mbali na Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kaliumba, kama anavyosema Ibn al-Qayyim al-Jawzi, hikma ya Allah kuliumba jambo hili ili wewe na mimi tuingie katika mtihani, nani atakayefuzu, nani atakayefuzu kesho akhira baada ya kulishinda hili jambo. Na hili jambo ni adui wetu wa jaddi, naye ni al-Iblis la'natullahi alayhi. Huyu adui ndio maudhui ya khutba ya leo, الشيطان au shaitan au madakhilu shaitan, mitego ya Iblis ambaye kamwekea mwanadamu ili aweze kumpotosha, ili aweze kuwa naye katika moto wa Jahannam. Hiyo ndio unwani ya khutba ya leo. Huyu Iblisi ni nani? Iblisi tarehe imemzungumzia mambo mengi, kwamba alikuwa ni kiumbe akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na akafanya kufanya, kisha akateremshwa duniani. Lakini asli ya shetani huyu ni adui aliyeapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atampotosha mwanadamu mbele, kulia, kushoto, kwa nyuma, ili mradi mwanadamu asifikie yale malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamuumbia yeye. Na ndio maana الصحابة الجليل ambaye alikuwa mara nyingi yeye akiuliza shari, sio kwamba anataka kuingilia katika mambo ya shari. Hudhaifa bin al-Yamani, masahaba akiuliza masala ya khair, yeye alikuwa mara nyingi akimuuliza Mtume mambo ya shari, kwa sababu ya kuhofia asije akaingia akatereza akaingia katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Al-Yamani, hadithi nyingi za fitan utamuona ikauliza, na yeye kuuliza ili aweze kujikinga, aweze kukaa mbali, apate tahadhari. Na ndio sisi leo tunapambana na huyu adui ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja kwenye maneno yake na kwenye Qur'ani wazi kabisa. Anasema inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui na nyinyi mumfanye kuwa ni adui. Billah alaikum, leo nikikwambia mtaa wa pili kuna mtu anakungoja na silaha, anataka kukumaliza na ameapa na amejiandaa, la shaka hiyo barabara hutopita, kwa sababu unajua kuna madhara yake. Na ndivyo Hudhaifa bin al-Yamani alikuwa mara nyingi anataka kujua ili asije akaingia katika nyanja ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kumpata huko. Na ndio leo tunataka kujua huyu adui tutaweza kuishi vipi, ni silaha gani ambazo anatumia dhidi yetu sisi ili tuweze kujiandaa kuepuka katika mitego yake. Jambo la kwanza, adui huyu si adui utakayemuona barabarani anakungoja na silaha, si adui atangoja kukupiga kabari barabarani, si adui atakayekufungia mlango wa msikiti, abadan. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ash-shaytan yajri ibn adam majri ad-dam, shetani anamzunguka na anaishi ndani ya mwili wa wanadamu kama vile damu inavyomzunguka mwanadamu kwenye mwili wake. Haumuoni, lakini yeye yuko na wewe, anaishi na wewe, hauoni kwamba huyu adui ni adui hatari. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila Muislamu kujua takhtiti zake na madakhili yake ili tuweze kuepuka na shari ya huyu kiumbe ambaye amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani huyu ana vitimbi, na hivi vitimbi ndivyo vinamfanya mwanadamu kupotea. Na kama nilivyoeleza, shetani hawezi kuja kukuzuia wewe au kukushika kwa nguvu au kukufunga kamba, la. Yeye ana vitimbi, na vitimbi vyake Allah subhanahu wa ta'ala kavipuuzia kwenye Qur'ani, kavifanya havina maana, kavifanya ni dhaifu. Allah anasema inna qaida ash-shaytan kana dhaifa, hakika vitimbi na mitego na vituko vya shetani ni dhaifu mno mbele ya mwanadamu, ikiwa mwanadamu atasimama na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mwanadamu atakuwa ni mukhlis, basi vitimbi vya shetani kwake yeye vitakuwa ni dhaifu. Lakini malasaf leo mwanadamu mshauri wake mkubwa, kipenzi chake ni shetani. Kwa ndugu katika imani, mtego wa kwanza wa shetani ni mtego ambao anakwenda mbio kabisa kumpoteza naye mwanadamu, ni katika jambo zima la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishrakum billah. Yeye akishakupata katika ile jambo la shirki, basi haya mengine yeye hana haja nayo tena, kwa sababu anajua atakayekufa katika dhambi ya shirki Allah Subhanahu wa Ta'ala hatomsamehe ikiwa amekufa na hakututubia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu hatosamehe dhambi ya shirki kwa yule atakayekufa katika ushirikina, na atafungua, atasamehe kwa yale mengine kwa anayemtaka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yeye anakutafuta katika ushirikina. Na angalia hali yetu leo, wangapi tunaswali msikitini hapa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na mikononi mwetu kuna hirizi, kwenye viuno tuna hirizi, kwenye shingo zetu tuna hirizi. Hilo ndio jambo shetani anataka wewe ufe nalo, ajue kwamba wewe ukishafanya hivyo basi kazi yake imekwisha. Leo wangapi wanakwenda kuabudu makaburi? Waislamu wanaabudu makaburi, wanakwenda kuomba waliokufa, wakiitakidi waliokufa ni mawalii au ni mitume au kuomba dua kupitia malaika wama ashba dhalik. Na haya yote yanamtoa mtu katika Uislamu, na ndio jambo ambalo shetani anataka sana ulifanye. Leo ni wangapi kina dada zetu wanafanya mambo ya ushirikina ndani ya majumba yao? Akishamuona, akishahisi mapenzi yamepungua ndani ya nyumba yake, anaenda mbio kwa waganga kumwangalilia vipi ataweza kumteka mume wake azidi kumpenda, kumfanyia sihr. Na unajua kuna sihri aina mbili, kuna sihru halali na kuna sihru ambayo ni haramu. Sihru haramu ndio mtu anaenda kwa waganga kwenda kumroga mume wako, kumtilia madawa ili azidi kukupenda, na hili ni jambo ambalo ni haramu na kutoka katika dini. Na sihri halali ambayo mwanamke anafaa afanye, amroge mume wake kwa kujiandaa vizuri, kujiweka manukato, kumsikiliza mume wake, kumheshimu mume wake, kumpa haki zake, kumchungia nyumba yake. Hiyo ndio uchawi ambaye mwanamke anafaa kumfanyia mume wake. Akija nyumbani mwanamume anafurahi, mwanamke ananukia vizuri, kamkaribisha vizuri. Lakini tofauti leo ni kwamba baadhi ya wanawake akifika mume wake tu mlangoni, anamweleza matatizo yote yaliyotokea mchana. Hajui mume wake katoka na dhiki gani. Akifika mwanamke mwenyewe amejiachia ovyo ovyo, mchafu, ananuka jasho mchana mzima, kelele nyumbani. Hasa bila shaka mapenzi yatapungua. Lakini ukitaka uchawi wa kikweli ni wewe kujiandaa. Unajua mume wako anakuja, jiandae, jiweke manukato, mkaribishe mume wako, mweke chakula, uone kama huyu mwanamume kama hata atafikiria kuoa mke wa pili.
Na leo ndio unakuta baadhi ya wanawake, dada zetu, Mwenyezi Mungu aongoze, wamezama kwa ili jambo la ushirikina, la kwenda kuwaroga ume zao, tafuta dawa ili nyumba yake izidi kupendwa. Na haya yote ndugu zangu ni katika takhtiti ya shetani. Vijana nao mambo ya kamari imewafikisha sasa hivi kiwango cha kwamba baadhi ya vijana wa Kiislamu wakiingia kwenye kamari kufanya betting ile ya timu za mpira, kwa sababu anahofia asije akapoteza pesa zake, wanakwenda kwa wale maarafu wale, wanawaangalilia, wanawaambia timu gani itashinda leo, anaweka pesa zake katika hiyo. Na mtu anatoka tu polepole katika daira ya Uislamu bila yeye kujua. Lau ndugu yangu, mdogo wangu, kaka yangu, ukafa katika hali hiyo ya kwamba wewe umemshirikisha Mwenyezi Mungu, akakupata katika hali unapiga kamari au umekwenda kwa mganga, umekufa kafiri na ndugu yangu. Na ndio jambo shetani anakufanyia kuwa ni lepesi, anataka kuingize katika huo mtego wa ushirikina. Na leo ndo tumezama katika hili. Hatuwezi kufanya jambo mpaka tuangalie waganga wanasema nini, wataalamu wanasema nini. Baadhi ya nikaha, ndugu zangu katika imani, nikaha haifungwi mpaka waangalie nyota, na mnajua zaidi, waangalie nyota ya mke na mme. Kama nyota zinang'aa siku fulani, basi hiyo nikaha ifanywe siku hiyo. Isipofanywa siku hiyo, hiyo nikaha itakuwa ni ya taabu, maisha ya dhiki, nyota ijang'aa. Na haya ni mambo ndugu zangu tumekumbana nayo sisi, wametueleza wenyewe. Mtu anafanya nikaha yake, anajenga nyumba yake, asasi yake ni ushirikina, alafu anakuja kuzaa watoto hawamsikii, mke hamsikii, anasema sijui nimefanya makosa gani. Ikiwa wewe msingi wako wa ndoa yako ilifungwa juu ya ushirikina, unatarajia nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na ni mambo ndugu zangu yanatembea katika ulimwengu wa Kiislamu na watu hawayaoni kwamba ni jambo zito hili, jambo la ushirikina, na ndiyo kazi kuu ya Iblis al-la'in. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzito hili jambo anamkemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hasha lillah, kwamba mtume anaweza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia walakad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk. E Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakupatia ufunuo kama tulivyowapatia waliokuwa kabla yako wewe, mitume waliotangulia. La in ashrakta, la wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukitushirikisha katika jambo moja tu, la yahbatanna amaluk, amali zako zote tutaziharibu. Huyu ni mtume anaambiwa hivyo. Je, yule anayekwenda kwa mganga? Je, yule anayekwenda kwa mganga swala zake hazikubaliwi siku ngapi? Na yule ambaye anakwenda na akaamini ameshakufuru. Ndugu zangu katika imani, shetani anakutafuta katika mtego. Akikukosa sasa, mashaallah, umekaa ukajua tauhidi wewe, haumshirikishi Mwenyezi Mungu, bado hujasalimika na yeye, atakutafuta katika jambo zima la bid'a. Ndugu zangu, bid'a ndilo jambo ambalo limekula ummatu Muhammad, na watu wengine wanakereheka wanaposikia ikitajwa bid'a. Bid'a ni katika madhambi na katika upotofu ambao mwanadamu anapoufanya anadhania kwamba anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na katu hatotubia kwa hiyo dhambi, kwa sababu anajua ni ibada. Na ndiyo kama anavyosema Ibn Abbas, hakuna dhambi anayependa Iblis mwanadamu hususan Muislamu kuifanya zaidi ya bid'a, kufanya mambo ambayo hakufunza Mtume wala Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta ibada, kuleta nyiradi ambayo hakufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa amali yako inakataliwa, kama ilivyokuja katika sahihi hadithi ya Aisha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, atakayefanya jambo ambalo tukumfunza sisi basi atarudishiwa mwenyewe. Hiyo ni ya kwanza, amali yako inakataliwa siku ya Kiyama. Na hasara zaidi kwa mtu ambaye ameleta uzushi katika dini ni kwamba siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa kwenye ile birika lake lile alhaudh, akiwanyisha watu maji, maji ambayo ni ahla min al-asal wa abyad min al-laban, maji ni matamu kuliko asali na ni meupe kuliko maziwa. Na atakayekunywa kwenye haudh Mtume, atanyweshwa na Mtume, basi abadan hatosikia kiu.
Sasa watu wamepanga msururu, ummatu Muhammad wanakuja kunywa kwenye haudhi ya Bwana Mtume, wanakuta malaika wamekaa pale wanawasukuma na kuambia watu bu'dan suhkan suhkan. Baadhi ya watu wanaruhusiwa, baadhi ya watu wanazuiliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, hawa kwa nini mnawazuia na umma wangu? Malaika wanawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, haujui hawa watu walizusha nini baada ya wewe kuondoka duniani. Athari ya bid'a, yaum alqiyama unaharamishiwa kunywa kwenye haudhi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu la hatari kwa mtu anayefanya mambo ya bid'a ni kwamba yeye anapozusha jambo ni risala anayeonesha watu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aidha hiyo ibada alikuwa haijui, na kama alikuwa anaijua Bwana Mtume basi aliinyamazia akaificha, wa iyadhu billah. Wewe na shekhe wako na baba yako ndio walikuwa wanajua, Mtume hajui, na hii ni alama ya kufuru, ndugu zangu katika imani. Ukifanya jambo hakufunza Mtume, ina maana wewe unajua zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimuuliza mtu anakuambia kasema shekhe fulani bwana, kasema Imamu Shafi, kasema Imamu Ahmad bin Hanbal. Na hawa maulama wote walijivua nguo ya lawama kitambo sana. Imam Ahmad anasema kullu kalamin, au Imam Malik anasema kullu kalamin yukhadh au yurad, huchukuliwa au yakatupiwa mbali, illa sahib dhaqa alqabr, isipokuwa yule aliyelala ndani ya kaburi hili, akiashiria kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yeye anasema bana, maneno mengine watu wengine unaweza ukayachukua au ukayaachilia, wa kufuatwa kipofupofu taklidan ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amejiondoa lawama yeye. Imam Ahmad, Imam Shafi anasema idha sahha alhadithi fahuwa madhhabi, itakaposihi hadithi hiyo ndo madhhabi yangu, hiyo ndo njia yangu, njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo unakuja unaletea kwako, unasema shekhe fulani kasema, ilani kasema, kuna ubaya gani bana? Haya ni mambo yana shida bana. Vipi utamwambia Mwenyezi Mungu na mtume wake kuna ubaya gani? Tumeshaambiwa hii tufate, hii tuache. Wewe unakuja kuongeza mengine, kisha unasema kuna ubaya gani? Ubaya wake ndio hiyo kwamba unaonesha wazi kwamba mtume hakukamilisha risala, unakwenda kinyume na aya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan, leo nimewakamilishia dini. Wewe unakuja na dini nyingine, ukiambiwa shehe kasema, fulani kasema, la wallah, hii dini ni dini ya Allah. Qala Allah wa qala rasuluhu, aliyesema Mwenyezi Mungu na mtume wake, ala fahmi salaf, kwa ufahamu wale bora wema waliotangulia, aliyetuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyin addu alaiha bin nawajid, juu yenu nyinyi kufuata sunna yangu mimi na hawa makhalifa wangu watakayekuja baada yangu mimi, yakamateni kwa magego. Haijakutosha hayo, anakuambia Mtume khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni walioishi katika karne ya Mtume na karne za 200, miaka 200 iliyofuata, miaka 300. Basi hawa ndio katika wale wema waliomfahamu Mtume na walioshikamana na sunna. Basi kama una jambo la kufuata, waangalie wao walikuwaje, na hao baadhi yao wameshajitoa lawama. Ndugu zangu, katika masala ya bid'a ni masala ya kusikitisha sana na ya kugofya, yanaweza yakakutoa katika dini bila kujua. Nukta na kwenda mbio kwa sababu ya wakati. Nukta ya tatu, Ibilisi akikukosa katika shirki, akakukosa katika bid'a, anakutafuta katika kabair dhunub, katika madhambi makubwa makubwa. Atakutafuta katika zina, atakutafuta katika liwat, atakutafuta katika riba, atakutafuta katika wizi, atakutafuta katika ghish, katika ghiba na namima, kwa sababu anajua madhambi haya hayafutiki na ibada nyingine zaidi ya tauba. Haki za watu, mirathi ya watu, heshima za watu, anakutaka wewe uingie mzima mzima katika hayo. Anataka ukilala usiku wewe ulale mlevi, ulale mzinifu, ili Mwenyezi Mungu akichukua roho yako usiku, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikienda kwa Allah iende na ushahidi wa madhambi makubwa. Na ndio maana mara nyingi utamwona Shetani anajitahidi sana mtu akilala alale juu ya maasi, alale anaangalia chafu za ngono, alale mlevi, alale amekula mirungi, alale amevuta bangi, ili akiondoka duniani aondoke kwamba yeye amemuasi Mwenyezi Mungu katika madhambi makubwa. Leo muamala wa riba inabadilishwa majina kila siku, hatuna wakati wa kueleza, lakini nakwenda mbio kwa sababu ya wakati. Jambo la pili, la tatu ni katika madhambi makubwa, na jambo la nne, akikosa katika madhambi makubwa atakutafuta katika madhambi madogo madogo. Sasa hapa ndugu yangu, swali linakuja, haya madhambi makubwa na madhambi madogo tofauti yake nini? Kwa ufupi kabisa, madhambi yote ni madhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kubwa wala ndogo. Maana unayemuasi ni mkubwa ama Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maulama wameigawa, na hii ni nukta muhimu kila Muislamu afahamu. Madhambi makubwa ni madhambi yamefungamanishwa na hadi, sheria ya Mwenyezi Mungu na laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, atakayezini apigwe mawe kama ameoa mpaka wawe, atakayeiba akatwe mikono, anayekula riba anapigana na Mwenyezi Mungu, na mfano kama huu. Kwa hiyo madhambi yaliyotajwa hadi na laana yote yanakuwa ni madhambi makubwa. Ama yale madhambi hayakutajwa hukumu yake wala laana, ndio maulama wamesema kwamba haya yanabaki kuwa ni madhambi madogo, pamoja na kwamba haya madhambi madogo kila unapoyafanya madogo yasir kabir, yanakuwa ni makubwa. Haya madhambi madogo, hii ni ndogo, hii ndogo. Ukitahamaki njiti ndogo ndogo umeweka pale, ukija ukiasha moto, moto unakuwa mkubwa, kwa sababu ya miti midogo inapokuwa nyingi unakuja kuwasha moto mkubwa kabisa. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine ambalo shetani anatumia kumpoteza mwanadamu ni jambo ambalo la kufadhilisha amali ndogo zenye ujira mdogo dhidi ya amali zenye ujira mkubwa. Mfano, anakupa, yani anakunongoneza kwenye masikio yako, labda kesho ni siku ambayo ya Jumatatu mfano, watu wanafaa ama wanafunga sunna ya Jumatatu. Yeye usiku anakuambia haina haja ya kufunga wewe, kesho bwana nenda, kuna amali zingine unaweza kwenda kumtembelea mjomba wako, ni katika kuunga kizazi, ni katika amali kubwa. Unaacha kufanya jambo ambalo litakupatia ujira mkubwa na ni kufunga, ukafadhilisha amali ndogo. Na mara nyingi ni hivyo. Umeswali swala isha, unaweza kuswali rakaa mbili za baadia, anakwambia tuswali baadaye, nenda nyumbani kaangalie mpira, ukishamaliza kuangalia wewe uswali kabla ya kulala. Na ukifika nyumbani vile vile anakutia uvivu mpaka huswali. Yani kila wakati anakupatia muda, ifanye baadaye, iache hii, fanya hivi. Na mara nyingi utakuta amali nyingi nzuri tunaacha kufanya kwa sababu ya kuzembea na kupuuzia kwamba nitaifanya baadaye. Na hii ni moja katika tabia ya shetani. Ndugu katika imani, yeye mara nyingi akishajua tu kwamba hapa kuna thawabu, atakuletea kila aina ya sababu usije ukafanya ile amali yenye thawabu nyingi, akufadhilishie jambo ambaye ina faida kidogo. Mfano katika mwezi wa Ramadhani vile vile, mwezi wa Ramadhani utapata wengi wetu hususan katika kumi la mwisho tunafanyia fujo sana siku ya Laila 27, misikiti inajaa mpaka nje, watu wanaswali qiyamul layl wakitarajia ni siku ya Lailatul Qadr. Lakini wale watu walioswali hiyo swala usiku mpaka wameswali barabarani kule, barabara zikafungwa, njoo katika swala ya alfajiri. Ukija alfajiri utakuta wale walioswali wengi hawako, walioswali ni wachache waliobaki msikitini. Wanakufadhilishia swala ya sunna ya qiyamul layl kiasi kwa hesabu ya wewe kukupotezea swala ya alfajiri ya jamaa, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Man salla salatu al-fajr fi jamaa fa huwa fi dhimmati llah. Sala ambaye ni nguzo, sala ambaye ni bora ya alfajiri unaipoteza kwa sababu ya kusimama qiyamul layl. Anakuchokesha wewe, anakwambia lala kidogo, bado kidogo. Ukitahamaki, ukishtuka siku hiyo ya usiku wa Lailatul Qadri, sala alfajiri imekupita, unaamka na jua linakuchoma sikio. Na hiyo yote ni katika njia ya shetani kabisa. Jambo lingine la mwisho ambaye shetani anatumia, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, min aljinnati wan nas, shetani wao katika majini na wanadamu. Na hii ni mada pana. Kwa majini ni kama anavyokushawishi yeye katika masikio, na kwa wanadamu ana wasaidizi wake, na hawa ni ndugu zako, ni marafiki zako, ni wajomba zako, ni watu wako wa karibu. Ibilisi anawatumia wao ili kukupoteza wewe. Kijana mdogo ameanza kushikamana na dini, anafuga ndevu zake mashallah, anapunguza kanzu yake. Unampata mjomba anamwambia, bana, usije ukatuletea shida bana, usije ukatuletea matatizo na serikali bana, hizi ni sifa za magaidi bana, wewe unajizeesha na madevu haya. Anamtumia mtu kumtia hofu. Mtoto wa kike vile vile akianza kuvaa hijab, shangazi naye anamuingilia, unajizeesha bado mtoto mdogo, watu watajuaje, wataonaje urembo wako, unajifanya mcha Mungu sana wewe. Akitahamaki ikimpata ule mtu ambaye ni dhaifu katika imani, anarudi nyuma kwa sababu ya kupitia vishawishi vya Ibilisi. Wangapi wameacha kufuata mambo mazuri kwa sababu ya kuwasikiliza watu kwao. Usifanye hivi, watu watakusema hivi, watu watasema ni mwenye siasa kali. Wewe unatahamaki yule kijana ambaye mtoto kike anakuja kuacha mambo mazuri kwa sababu ya kufitia fitina na maneno ya shetani kupitia watu wao. Ndugu zangu, nikimalizia kuna kisa kifupi nataka niwaeleze, muangalie vile shetani anavyompoteza mwanadamu, na hiyo nukta ya mwisho. Ibn Kathir ameitaja na Ibn Abbas katika Israilat, vitabu vya Banu Israili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadith an Banu Israil, zungumzieni kuhusu visa vyao, la tusaddiqu wala tukadhibu, msiwaamini wala msiwapinge. Mkiwaamini wakati mwingine kwa ni uongo, na wakati mwingine mkipinga ikawa ni ukweli. Ibn Kathir anahadithia kisa ambaye amepokea kutoka kwa Ibn Abbas, kisa cha mcha Mungu mmoja katika enzi ya Banu Israili akiitwa Barsisa. Huyu Barsisa alikuwa ni mcha Mungu, lakini hakuwa alim, alikuwa ni abid walaysa bialim. Huyu Barsisa katika mji wake ama kijiji akiishi, ilitangazwa vita vya jihad na wanaume wakaanza kujiandaa kwenye vita vya jihad. Kuna jamaa watatu walikuwa na dada yao mmoja wakiishi naye, na wao walikuwa vile vile wanataka kwenda katika vita vya jihad, lakini tatizo ni kwamba hawajui dada yao watamwachia nani. Mama yao ameshakufa, baba yao ameshakufa, hakuna mtu wa kumwachia. Mmoja katika wao akamwambia, mnaonaje tumwachie Barsisa? Mtu mwema, mtu mzuri yule, anajulikana kwa ibada, anasimama usiku sala, mchana anafunga. Wakakubaliana kama ni Barsisa ni mtu mzuri. Walipokwenda kwa Barsisa, Barsisa akawaambia wale jamaa, mimi siwezi kukaa na mtoto wa kike, mimi mwenyewe sina mke, na hii ni fitna hii, mimi bana sitokubali na sitoweza, wala sio sawa. Akakataa kabisa. Sasa wale jamaa wakamchukua dada yao, wakawa wanakwenda kutafuta mtu mwingine. Walivyokuwa wanaondoka, Ibilisi akamwijia Barsisa akamwambia, Barsisa, wewe mtu aina gani? Watu wamekuheshimu kijiji kizima hii, wewe ni mcha Mungu, wamekufuata wewe, wameacha watu wote, kwa nini unawakatalia? Kwani huyu mwanamke ukimweka mbali na wewe kuna shida gani? Utakuwa umewasaidia Waislamu kiasi gani wewe? Hawa wanakwenda kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barsisa akaona ni wazo zuri, akawaambia jamani, mleteni, lakini mjengeni pale kibanda, akae mbali na mimi tusionane. Akakubali, akamjengea kibanda, akamwekea kila kitu, na chakula cha Barsisa alikuwa anamwekea kwenye mlango, anagonga kisha anakwenda zake. Ikapita muda, anaweka chakula pale, anakwenda zake. Shetani akamwijia akamwambia, Barsisa, huyu mwanamke hujui kama chakula anakipenda na anakaa peke yake, kwa nini usimfanyie mpango ukamwekea hijab akawa anakaa upande hii, unamkumbusha baadhi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala min warai alhijab, alafu wewe humuone, hakuna fitna. Akaona ni wazo zuri, akawa anamwekea chakula, anamgongea, akampigia kwa sauti, kuanzia kesho tutakuwa tunazungumza na kukumbusha baadhi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka yake ile hijab. Sasa mwanamke amekaa kule, Barsisa anazungumza, Baada ya muda shetani akamwijia akamwambia, Barsisa, huyu mwanamke unajuaje labda analala? Toa hijabu, weka mbali, zungumza naye kwa mbali tu. Akaona wazo zuri, enda ikawa mimi nazungumza peke yangu. Katoa ile hijabu akawa anaongea na mwanamke. Ili mradi kisa kirefu, ikafika wakati wakawa karibu, Barsisa akazini na huyu mwanamke. Alipozini na huyu mwanamke, mwanamke akashika mimba. Aliposhika mimba akazaa. Baada ya kuzaa, Barsisa akaingia hofu. Ibilisi akamwambia, huu ni ushahidi, hii ni exhibit, huyu mtoto huyu atakuletea shida, bora umuue mtoto. Barsisa akamchukua yule mtoto mchanga akamua, akamzika chini ya nyumba yake. Ikapita muda, wale jamaa karibu watakuja. Shetani akamuingiza wasiwasi, akamwambia, sikiza Barsisa, hawa wanawake ni dhaifu, anaweza kumkumbuka mtoto wake akatoa siri yako bwana, bora na yeye umuue vile vile. Barsisa akamuua yule mwanamke na kumzika chini ya nyumba yake. Ikapita muda, wale jamaa wakarudi. Waliporudi, ya kwanza ni kwa Barsisa, vipi hali ya dada yetu? Akifika pale akawakumbatia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dada yenu alikuwa mgonjwa akafariki. Basi wakapewa pole, wakalia pale, kila mmoja akashika njia yake. Usiku huo sasa Ibilisi alienda akawaotesha ndoto wote wale watatu. Ndoto hiyo kuanzia mwanzo wa vituko vya Barsisa mpaka mwisho. Asubuhi mmoja wao anaamka, jamani, nimeota ndoto ya ajabu. Nimeota kwamba Barsisa ndo kamuua dada yetu. Na yule mwingine akasema mimi naota vile vile. Ndoto zote zimefanana. Wakasema haiwezekani, lazima, kwa sababu Ibilisi aliwaonesha mpaka sehemu aliyemzika dada yao na mtoto yule. Akifika pale akichimbua akampata mabaki ya ule mke na mtoto. Ikawa Barsisa lazima aende afanywe hadi kisas, auawe. Akaenda kule akahukumiwa kuuawa. Na katika baadhi ya riwaya wanasema kuna baadhi ya riwaya ambayo usahihi wake hatuifahamu, wanasema kwamba wakati wa nyuma, miaka ya nyuma, Ibilisi alikuwa anakuja kwa mfano wa wanadamu kwa watu. Hii ni riwaya ambayo ni adhafu wanasema, na nyingine anakuja kumweleza mtu. Sasa wakati alipopeleka kuhukumiwa kuuawa, Ibilisi akamwambia, sikiliza, aliyekufanyia yote ni mimi na hakuna atakayekuokoa wewe katika hili janga isipokuwa mimi. Kwa hiyo wewe ukitaka nikuokoe, nisujudie mimi na umkufuru Mwenyezi Mungu uone nikikusaidia. Barsisa akamkufuru Mwenyezi Mungu, akamsujudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hadi ikapita, akafa katika hali ya ukafiri, baada ya kwamba alikuwa ni mcha Mungu, baada ya kwamba yeye akaja kufanya akaua, akazini, akaua na akamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni mfano maulama wanaipiga mara nyingi kuonesha Ibilisi anavyompoteza mtu istidrajan. Pole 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 pole, unaacha sala, unachelewa msikitini, safu ya nyuma, mara unachelewa, mara unaswali nyumbani, mara unaswali unapotaka wewe. Hivyo ndio Ibilisi anavyomfanya mwanadamu, anakupotesha kidogo kidogo, ukitahamaki umeshapotea mzima mzima. Kwa ndugu zangu katika imani, Ibilisi ni adui yetu, tutahadhari sana, na hakuna silaha ya kutuokoa sisi zaidi ya watu kusoma elimu shar'i, kujifunza dini ili uweze kujua mbinu zake. Pili ni kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na vitimbi vya shetani. Tatu, kusoma sana Qur'ani. Nne, kujihifadhi na adhkari za asubuhi na jioni. Tano, kukaa na watu wema ambao watakukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nne au sita ni wewe kujitahidi kusoma Suratul Baqara ndani ya nyumba yako. Ndugu zangu katika imani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma fuk asr al-muslimin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqim as-salah.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.